Sasa hamna backup. Nyewe mmekaa miaka yote hii, mnategemea nini? Sasa waziri umetoa, nimeona jana kwenye clip, wala watendaji wasio siku 10, unasimamisha siku 10. Siku 10 ni nini? Wale unaweka pembeni, kama unafanya uchunguzi wakiwa huko, sio siku 10. Baada ya siku 10 kama ukaguzi utakuwa hujakamilika, warudi kazini tena. Watarudi tu pale ambako utajiridhisha kama hili jambo liko vizuri. Sasa hakuna backup. Wao ndio walitakiwa wajue hiyo kwamba kunatakiwa, si ndio wakuu wa mfumo. Watakiwa wajue kama kuna mfumo unatakiwa uwepo. Miaka yote wako kimya. Maanake wao walikuwa wanajua kwamba kitu hiki ni permanent. Sasa kimeharibika chini ya usimamizi wao. Siku 3 mmesumbua Tanzania. Kwa nini tubaki kimya? Haiwezekani. Sasa haya lazima tujue, tuambizane kama shirika kwamba serikali inataka kuona huduma hii inatolewa wakati wote, na jitihada za serikali za kuimarisha vyanzo vya uzalishaji wa umeme, tunataka tupate umeme mwingi wa kutosha, na dhamira yetu ya gharama nafuu lazima ifikiwe.